Na mimi ndio Chief Operating Officer wa EXICAB. Na sisi product yetu hii EXICAB ni ina all in one transportation service, nikimaanisha kwamba sisi katika kutumia platform yetu ambayo inapatikana Apple Store na Android Store, unaweza ukapata ni usafiri wa haraka. Sisi tuna product yetu inatofautiana na hizi kampuni ambazo zimetoka Ulaya, maana kampuni yetu ni ya mzawa kama mnavyoona, mimi Mtanzania mwenzenu. Kampuni yetu kwa sifa ambazo zinaweza kusambaratisha na kutofautisha na kampuni nyingine ni kwamba sisi kwanza tunachajisha madereva wetu. Sisi tunaangalia sana madereva kwa sababu madereva ndio wanatoa hizo services. Sisi tunachajisha madereva wetu shilingi 30,000 kwa mwezi tu subscription huwa na sisi, na wanaweza kupatikana muda wote, wanaweza kuendesha magari yao kwa however many trips they want. Samahani kwa kuongea Kiswahili na Kiingereza at the same time, lakini sasa hivi tupo Dar es Salaam tu, lakini tunapanga kwanza ndani ya miezi 6 tutahamia Arusha, Mwanza, Zanzibar, Mbeya, yani tunataka tukava nchi nzima.
Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pongezi kwa EXICAB kwa ubunifu na uthubutu wa kuanzisha zao jipya katika soko la usafiri hapa Tanzania. Nasema hapa Tanzania kwa sababu wao wametueleza kwamba usafiri wao unaweza ukatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hilo la kwanza. Lakini mimi ni mwenyekiti wa bodi ya utalii Tanzania Tourist Board TTB. Sisi watu kama hawa ni wadau wetu wakubwa.
Aha, wanakusubiria.
Napenda kuwapongeza sana Every African Limited kwa sababu hili ni jambo jema. Badala ya kukaa nyumbani na kulalamika hakuna kazi za kufanya, wao wanatoa fursa, na si kwa wanaume tu, hata kwa wanawake. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa wanawake katika jamii, inawapa nafasi ya kujikimu, lakini pia inakupa uhuru wa kuchagua nani anakuwa dereva wako. Si tumeelewana Waswahili? Asanteni sana.
I'm Patel. I'm the CEO of the company. Norman here, as he explained, he is the COO. He operates the whole operations here. What we have brought here is Tanzanian owned product. It's a cab company, but it's not just a cab company. We have a lot of transport, other services also included in this. Users can take rental vehicles. They can book for commercial goods. They can also book goods transport, kama Suzuki Cab. There's a lot of options in the app, and we have recently done a tie-up with Selcom. What we are coming up is with a Wakala pamoja na Selcom. So all the drivers and the users will be able to use the app through the Selcom card. The drivers will get their payments on the Selcom card. The drivers will always have their payments received in their card immediately. So there is no month-end settlements or weekend settlements. Everybody will have their own money in their own pockets. At the second stage, currently we are launching this app. Within 2 months, we are coming up with a second phase or an upgrade into the app where we are launching a franchise module. So all other cities, we will go national in Tanzania within the coming 6 months. So every other city and small town, everywhere you will get EXICAB services. We are launching a franchise model whereby any other city, we will have partners coming up from other cities who own the franchise of the company and operate into that cities. So this is EXICAB for you. Thank you very much.
Ulikuwa umezungumzia umuhimu wa hii mitandao ya kiusafiri kwenye kusaidia watalii na nini. Kwa hiyo nataka tu kutusaidia basi kurudia comment yako na nini unaambia kuhusiana na EXICAB.
Ya ndugu zangu, leo sisi katika bodi ya utalii tuna furaha sana kwa sababu hawa EXICAB ambao ndio leo wamezindua zao lao.
Wanaweka sokoni aina mbalimbali ya usafiri, wanaweka sokoni aina ambayo ni mojawapo aina zinazoaminika katika soko. Hapa tulikuwa tumezoea Uber na hawana mshindani. Sasa hivi hawa wanaleta ushindani. Wanaleta ushindani na wanaleta ajira. Halafu kwa upande wa watalii, mtalii anapofika uwanjani anakuta aina mbalimbali za usafiri, kwake inakuwa ni faraja, kwa sababu anaweza akachagua ni aina ipi atumie na ipi aiache. Kwa hiyo upande wetu sisi tunaona ni faida kwa Watanzania. Pili, zao hili linatoa ajira. Inatoa ajira na vijana wanajiajiri na watajiajiri. Kwa hiyo sisi pale ambapo kuna ajira kuna utalii, kwa sababu mtu tunapozungumzia utalii tunazungumzia aina fulani ya ajira. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana kwamba zao hili limeingia sokoni na tunawapongeza na kuwashukuru na kuwataka vijana muungane nao, mtumie fursa hiyo, mtumie usafiri huo ili hapo baadaye nanyi muone kama je mnaweza mkaanzisha kitu kama hicho baadaye au mahali pengine. Kwa hiyo mimi upande wangu ni sawa, naona ni sawa sana. Tumemaliza.
Asante jaji. Zote huja kuniangusha. Huja kuniangusha, nashukuru.
Asante sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.